Imemtaka gavana wa Nairobi Johnstone Sakaja kusimamisha miradi ya ujenzi jijini na kumwelekeza kufika mbele ya kamati hiyo katika siku 14 zijazo. Haya yanajiri baada ya Sakaja kufika mbele ya kamati ya seneti hiyo kujibu uchunguzi kuhusu mpango wa ufujaji na usanifu wa miji katika kaunti ya Nairobi. Aidha, kamati hiyo imemtaka Sakaja kuwasilisha hati ya makubaliano, maagizo ya mahakama na maazimio ya kandarasi za serikali ya kaunti. Stanley Lugaria na taarifa kamili.
Meet the documents that have not been submitted, the ones that have not reached us because of whatever reasons through email. As I had said earlier, I would request that you direct that those documents now be provided in hard copy, including the redevelopment plans for the estates.
Kamati ya Seneti imemtaka bosi wa kaunti ya Nairobi ndani ya siku 30 kuwasilisha taarifa ya ukodishaji ya serikali ya kaunti kuanzia mwaka 1995 hadi 1998, ikimtaka Sakaja kusimamisha mchakato wa ujenzi hadi ushirikishaji wa umma kwa zaidi ya maeneo 13, kufafanua zaidi kuhusu makubaliano, ikimsuta Sakaja kwa kutowasilisha nyaraka zote zinazohitajika kwa ajili ya upandishaji hadhi wa maeneo hayo yakiwemo California na Pumwani, wakihisi kutokuwepo kwa ushirikiano na ushikamano na ofisi ya gavana katika swala la ushirikishaji wa umma kwa ujumla.
So that the governor does not think that we are being unfair. So that maybe he can even tell us how much time he would need to provide all the documents, but also allow us time to scrutinize the documents. Then we can have an intelligent conversation.
In the 80s, you want receipts for rent payment from the 80s and those records. I am not sure of the veracity of the documents we will get. But if it is 2 weeks, we will do our best.
Kamati ilitofautiana na maoni ya gavana Sakaja kuhusu umiliki wa ardhi katika maeneo yanayokarabatiwa, ikikemea hatua ya gavana kuingia katika makubaliano na wakazi wa makazi husika, wakitaja hatua hiyo kuwa kinyume na sheria.
The original plans for the estates were for development of social housing to cater for low-income earners. However, the new proposed development comprises 70% affordable for low-income earners and 30% for high-income earners due to shortfall experience in high and middle-income bracket as well. The designs.
Chair, if then the governor did not understand what plans he was supposed to submit, he should have asked to be guided.
No, Chair, I understood. That's why I answered. The original plan for the estate was for development also. That's my answer.
Hata hivyo, Sakaja ameshikilia kuwa mchakato uko sawa na kwamba hakuna mizozo au maagizo ya mahakama ambayo ni ya kusitisha mchakato wa ufufuzi wa mitaa inayokarabatiwa na kujengwa. Gavana akishikilia kwamba hakuna hati ya umiliki iliyo tayari kufikia sasa, hata baada ya mawasilisho yake mbele ya kamati, kuashiria kaunti ya Nairobi kuwa na hati miliki za maeneo husika.
1988, 1990. So from what I have seen here is that we do not have much of the requested documents. So before we give our direction, I think, so do we have any title deed that is ready?
No, that's not what he meant, Chair.
No, they are not ready. They are in the process.
Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana Stan, na tukisonga mbele.